Habari mtoto. Hapo zamani za kale kulikuwa na mfalme aliyeitwa Sulemani. Mfalme Sulemani alikuwa mfalme wa Israeli. Alikuwa akipenda Mungu na jambo moja ambalo aliliomba sana kutoka kwa Mungu ilikuwa hekima. Sulemani alitaka kuwa mfalme mwenye busara. Alitaka kujua jambo la kufanya wakati watu walipokuja kwake wakiwa na matatizo. Na Mungu akampa Sulemani hekima kubwa sana. Siku moja, wanawake wawili walifika mbele ya Mfalme Sulemani. Walikuwa na mtoto mmoja mchanga. Kila mmoja wao alisema, "Mtoto huyu ni wangu." Mfalme Sulemani akawasikiliza kwa makini. Mwanamke mmoja akaeleza kuwa wote wawili walikuwa wakiishi katika nyumba moja. Kila mmoja alikuwa na mtoto mchanga. Lakini mtoto wa mmoja wao akafariki. Sasa wote wawili walidai kwamba mtoto aliyekuwa hai alikuwa wao. Mmoja alisema, "Mtoto huyu ni wangu." Na mwingine akasema, "Hapana, mtoto huyu ni wangu." Mfalme Sulemani akabaki kimya kwa muda. Aliwatazama wanawake wale wawili. Hakukuwa na mtu mwingine aliyekuwa ameshuhudia kilichotokea. Hakukuwa na ushahidi mwingine. Lakini Mfalme Sulemani alikuwa na hekima ambayo Mungu alimpa. Alijua kwamba lazima atafute njia ya kujua ukweli. Mfalme Sulemani akafikiri kwa makini. Alijua kwamba alikuwa na kazi ngumu mbele yake. Wanawake wote wawili walikuwa wakisema kwamba mtoto alikuwa wao. Ndiyo Sulemani akatoa amri ambayo iliwashangaza wote waliokuwa pale. Akasema, "Nileteeni upanga." Wakamletea upanga. Kisha akasema kwamba mtoto agawanywe vipande viwili, kila mwanamke apewe sehemu yake. Lakini Sulemani hakuwa na nia ya kumdhuru mtoto. Alikuwa anataka kujua ni nani aliyekuwa mama wa kweli. Mara moja, mwanamke mmoja akalia na kusema, "Tafadhali, usimdhuru mtoto, mpe yeye mtoto." Lakini yule mwanamke mwingine hakusema lolote. Alikimya. Sulemani akajua mara moja kwamba mwanamke aliyekuwa tayari kumpa mtoto kwa mwingine ili mtoto awe salama ndiye aliyekuwa mama wa kweli. Ndipo Mfalme Sulemani akasema, "Msimdhuru mtoto, mpeeni mwanamke huyu mtoto." Na hivyo mtoto akapewa mama yake wa kweli. Watu wote waliposikia jambo hili walishangaa sana, kwa sababu waliona kwamba Mungu alikuwa amempa Sulemani hekima ya kufanya hukumu ya haki. Funzo la hadithi yetu. Mtoto. Hadithi hii inatufundisha kwamba hekima ni muhimu sana. Mungu anaweza kutusaidia kujua jambo lililo sahihi tunapomuomba kwa moyo wa kweli. Pia tunajifunza kwamba upendo wa kweli humfanya mtu kumjali mwingine na kutaka awe salama. Mama wa kweli hakufikiria tu kuhusu kupata mtoto wake. Alifikiria kwanza kuhusu usalama wa mtoto. Na sisi pia tunaweza kuwa na upendo kama huo. Tunaweza kuwa wa kweli, tunaweza kuwa wenye huruma, tunaweza kuwasaidia wengine. Na tunapokuwa hatujui jambo la kufanya, tunaweza kumuomba Mungu atupe hekima na moyo mzuri, kwa sababu Mungu husikia maombi yetu. Na kama Mfalme Sulemani aliomba hekima, sisi pia tunaweza kumwomba Mungu atusaidie kuwa na hekima kila siku. Mtoto mpendwa, Mungu akulinde kila siku, akupatie moyo wa upendo, hekima na wema, na akusaidie kufanya yaliyo mema kila siku. Asante kwa kujiunga na hadithi yetu ya leo, na huo ndio mwisho wa hadithi yetu. Tupatane kwa video nyingine itakayofuata. Kwa heri.